Lakini uzalishaji wa mazao ya kilimo kwenye mkoa wetu umekuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inategemewa katika uzalishaji wa zao la mahindi. Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inategemewa katika zao la kahawa. Kahawa nayo inazalishwa kwa kiwango kikubwa sana. Hali kadhalika kuna mazao mengine mengi ambayo tuna uzalishaji wake ni wa kiwango kikubwa. Lakini sasa kwenye kikao hiki sasa tungependa kuona na tungependa kufahamu ipi mipango iliyopo katika kuharakisha hali ya utoaji wa huduma hizo za kijamii kwenye maeneo yao ya elimu, kwenye maeneo ya afya, kwenye maeneo ya barabara, kwenye maeneo ya maji, kwenye maeneo ya umeme. Lakini tungependa kufahamu changamoto tulizokuwa nazo ambazo bado hatujazipatia ufumbuzi. Mikakati ya serikali ambayo tayari tumeipanga ni ipi kwenye kumaliza hizo changamoto, kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata huduma zilizokuwa bora. Tulianza na kutekeleza mikakati ipi? Tumefika wapi? Wapi tumekwama? Nani anahusika katika kuhakikisha kwamba tunakwamua zile changamoto tulizokuwa nazo katika kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata huduma bora kwenye zile eneo sekta za huduma za kijamii, ili tuweze kufahamu nini wajibu wetu sisi kama viongozi wa mkoa kwenye kusukuma hizo ajenda ambazo tunaona bado hatujafikia katika kiwango kinachotakiwa. Mathalani hapa tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunaona tukiitekeleza hiyo miradi tutaweza kupunguza changamoto tulizokuwa nazo. Kwa mfano, changamoto ya foleni kwenye barabara yetu kutokea Mbeya mpaka kule Tunduma. Tuna miradi kwa mfano ya ujenzi wa bandari kavu, tunajua kuna kazi kubwa na jitihada ambayo tayari zimefanyika. Tuweze kufahamu tumefika kwenye hatua gani na nini ambacho tumekwama, tunasubiri nini, kitu gani ambacho tunaweza tukafanya tuweze kukwamua michakato kama hiyo. Lakini tuna miradi mikubwa ya maji ambayo nimeambiwa kwamba tumesha saini mikataba yake. Vipi, tunaendeleaje? Spidi yake vipi, iko vizuri au kuna sehemu kidogo tunasuasua? Tunafanya nini ili kuweza kuharakisha? Lakini kwenye eneo hili la uwekezaji tunaona mkoa wetu bado una fursa nyingi sana za uwekezaji. Tumefika wapi katika kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuvutia uwekezaji ili tuweze kuhamasisha sekta binafsi waweze kuja katika mkoa wa Songwe, waweze kuwekeza katika sekta mbalimbali ambazo zitasaidia kuinua maendeleo ya mkoa wetu wa Songwe, lakini pia litasaidia kuweza kuinua maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Lakini hali kadhalika tumefikia kwa wapi katika kuongeza uzalishaji sasa katika hizi sekta ambazo zinagusa wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Tumesema kwamba tunakusanya mapato mengi sana kutoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa mipango yetu tuliyokuwa nayo ni ipi kama mkoa kwenye kuongeza uzalishaji zaidi kwenye hii sekta ambayo tunaitegemea kwenye ukusanyaji wa mapato? Lakini sio tu tunaitegemea kwenye ukusanyaji wa mapato, ndio sekta ambayo tunaitegemea iweze kuwaondoa wananchi ambao tunahudumia kutoka kwenye umaskini. Mipango tuliyokuwa nayo ni ipi ya kuweza kuongeza uzalishaji? Tija iliyopo kwenye sekta ya kilimo inatosheleza kulingana na maoni ya wataalamu au tija bado ni ndogo? Tunahitaji kuongeza tija iliyopo kwenye sekta ya kilimo katika mazao mbalimbali. Lakini hali kadhalika pamoja na mambo mengine ikiwemo kwenye mambo ya mazingira, masuala ya maliasili pamoja na utalii. Tunavyo vivutio vingi katika mkoa wetu wa Songwe. Nimeambiwa hapa kuna maeneo mengine huko kuna maji moto, chemchemi za maji moto zipo zinapatikana. Mbozi ni maarufu sana tangu tunasoma. Kimondo tulikuwa tunakisoma tukiwa shule, lakini sasa hivi tutakwenda tutakiona. Tuna maeneo huko kuna mapango sijui ya popo, kuna maeneo huko sijui kuna maporomoko ya maji, kuna maeneo. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana ambavyo vinapatikana katika mkoa wetu.